Hosana, huku umefurahi eh? Watu wa Mungu, hosana eh? Hosana, yaani wewe si unafurahi umepona.
Amina.
Hosana. Mimi jiachie, jiamini. Mungu si ametenda kwako? Au kuna mtu amekushawishi uje uandikishe ushuhuda? Sasa wewe nini bwana? Eh? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini mmejiandaa. Edina Sanga. Edina Sanga. Edina Sanga. Mwanangu Edina Sanga, hii madhabahu inaitwa Homina. Ni madhabahu ya ukombozi, ya kufunguliwa na kuponywa. Tunaamini kuna kitu Mungu amekutendea kwenye hii madhabahu. Karibu jitambulishe.
Hosana.
Mkombozi amekuja.
Amina. Kwa jina naitwa Edina Sanga, natokea Igeleke.
Unaitwa Edina Sanga.
Amina.
Unatokea Igeleke.
Amina.
Una nini cha kushuhudia mbele ya hii madhabahu ya Homina ambacho Mungu amekutendea?
Amina. Kwanza napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Nilikuja hapa mwezi wa 8 mwaka jana, nilikuwa na tatizo katika mwili wangu. Nilikuwa na tatizo la kifafa, nilikuwa na tatizo la kichwa kuuma upande mmoja na kizunguzungu pia.
Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 8 ulikanyaga hii madhabahu ya Homina.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukiwa na matatizo kwenye mwili wako.
Ndiyo.
Manake ulikuwa na kifafa.
Amina.
Na kizunguzungu.
Amina.
Na maumivu kichwani kwako.
Amina.
Je, hiyo shida kabla ya kukanyaga hii madhabahu ulihangaikia wapi na wapi mwanangu?
Amina. Nilihangaikia hospitali na kwa waganga wa kienyeji na kanisani pia.
Hospitali ngapi uliweza kupita kwa ajili ya kuhangaikia hilo swala la kifafa na hicho kizunguzungu na hicho kichwa?
Hospitali mbili, dispensary na Ikonda.
Dispensary na Ikonda.
Amen.
Hapo dispensary walisema nini ulivyofika mahala hapo?
Dispensary waliniambia ugonjwa haupo, ila wakawa wamenishauri nipunguze tu mawazo.
Okay, kwa wakawa na kushauri kwamba upunguze mawazo.
Amen.
Kwa vipimo vyote magonjwa hayakuonekana.
Amen.
Ulivyofika Ikonda?
Na Ikonda waliniambia kitakuwa kifafa cha mimba, pia wakanishauri nipunguze mawazo.
Kwa Ikonda waligundua kwamba kitakuwa ni kifafa cha mimba.
Amen.
Lakini ushauri walioutoa kwamba upunguze mawazo.
Amina.
Je, ulikuwa ni ushauri tu au na dawa baadhi ulipewa?
Nilipewa na dawa.
Ulipewa na dawa.
Amina.
Kwa uliendelea kuzitumia hizo dawa?
Niliendelea kuzitumia.
Kukawa na matokeo au hakuna matokeo?
Hazikunisaidia.
Hazikusaidia.
Amina.
Kwa waganga wa kienyeji ulivyofika huko kulikuwa na majibu gani?
Waganga wa kienyeji waliniambia nimerushiwa majini. Vile vile kwa upande wa kizunguzungu waliniambia kama nataka kupona niwe na
Uwe
niende mtoni kwenye madude fulani huwa yanazunguka mle mtoni, niwe na kunywa yalivyo mazima, yani ambavyo hayajafa, niwe na kunywa kizunguzungu ndo kitaisha. Ni kweli nilifanya hivyo, na dawa pia za kienyeji nilitumia sana, hazikunisaidia chochote.
Miaka mingapi umeteseka na hicho kifafa?
Ni miaka 5 nilikuwa nadondoka kila mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi pia, na nikidondoka nazimia masaa 5 hadi 6.
Mtumishi wa Mungu huyu miaka 5 ameteseka na hicho kifafa.
Amina. Amina.
Na pia hicho kifafa akidondoka masaa mangapi?
Masaa 5 hadi 6.
Masaa 5 hadi 6 anakuwa bado hajanyanyuka. Ukinyanyuka kilikuwa kinatokea nini?
Nikinyanyuka kwa kweli ninapo, yani Huwa sielewi kinachoendelea, nakuja kuona tu watu wapo na ndo naanza kuwauliza kimetokea nini, wanaanza kunielekeza kilichotokea.
Kwa hiyo miaka 5 kifafa kimekutesa, kimekusumbua.
Amina. Amina.
Ni huruma sana. Baada ya kufika kwenye madhabahu ya Homina na kuombewa, nini kilichoendelea? Au ulifika fikaje mahali hapa?
Kuna dadangu mmoja wa kule Igereke anaabudu hapa hapa, ndo alinielekeza nije hapa.
Huyo dada wa Igereke huyo.
Amina.
Na leo yupo?
Sijajua kama amefika.
Anaitwa nani huyo?
Mama Daudi anaitwa.
Mama Daudi kutoka Igereke, upo?
Amina.
Mama Daudi hayupo.
Amina.
Alimaliza alichotumwa duniani. Unajua hivi vitu ndio tulivyo wapendwa. Si unaona hadi aliyeletwa ajui kama Mama Daudi anaendelea kusali. Mama Daudi aliandaliwa kwa kazi maalum ya kumwokoa huyu mtumishi wa Mungu. Tuambie ulivyofika kwenye hii madhabahu.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Nilipofika kwenye hii madhabahu, nilifika siku ya Jumanne, nikaja nikaandikisha kwa mtumishi. Siku ya Alhamisi nikaombewa. Ilikuwa ni mwisho wa mwezi. Mwanzo wa mwezi, mwezi unaokuja sikuona tena ile dalili hadi leo hii sijawahi kudondoka wala kusikia kizunguzungu wala.
Haleluya. Haleluya. Kweli Mungu wa ajabu.
Ajabu.
Kweli Mungu wa ajabu.
Ajabu.
Inatosha. Silete masiala nyinyi kifafa. Mwanangu mwenyewe mnamuona alivyoumbika, alafu anadondoka kifafa katikati ya watu. Shetani alivyo mchafu. Alivyo mchafu. Yaani narudia, alivyo mchafu. Haleluya.
Amen.
Endelea mwanangu.
Ndio hivyo, hadi leo sijawahi kudondoka tena wala sijawahi kusikia dalili yoyote.
Kwa hiyo hadi leo hujawahi kudondoka wala kusikia dalili yoyote baada ya kuombewa kwenye hii madhabahu ya Homina.
Sijawahi. Amina.
Toka mwezi wa 8 mpaka leo hii ni miezi mingapi?
Miezi kama 10.
Miezi 10.
Amina.
Mwanzo wa mwezi wala mwisho wa mwezi tukio alijawahi kutokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunaamini kwamba jina Yesu ambao ni dawa lililoko kwenye hii madhabahu ni kweli linatenda kazi. Mwanangu, hatuna dawa nyingine.
Amina.
Na ninakuona hujawahi kushinda kwenye hii madhabahu. Yeah. Kila ibada yupo. Ni namna gani anathamini, namna gani anakumbuka alichotendewa. Haleluya.
Amen.
Unawasihi nini walioko mbele yako?
Nawasihi tutembee katika utakatifu, tuwe na imani pia kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Pia tutembee katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndo dawa pekee mwanangu, Edina Sanga.
Amina.
Homina haina dawa nyingine, na hii dawa ikiendelea kuwepo kwenye nyumba yako, kwa kweli hilo tatizo halitakuja kutokea kamwe. Mme wako anasemaje?
Amina.
Haujaolewa samani.
Nimeolewa.
Ehe, anasemaje?
Kwanza kuja hapa alikuwa anakataa, kwanza yeye haamini sana dini, alikuwa anakataa kuja hata mahali hapa. Nilifanya kuforce tu nikaja mahali hapa. Saizi yeye mwenyewe anashangaa nilipopona.
Haleluya.
Amen.
Kuokoka je, anasemaje? Yaani mateso yote ulioteseka we mlembo wake kweli. Eh? Eti mwanangu. Eh? Hebu kazana kumuombea.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Kuna kitu amebaki nacho yeye ambacho kweli siku akikanyaga hii madhabahu kuna nuru na nguvu ambayo itafunguka ndani ya nyumba yenu. Haleluya.
Amen.
Piga magoti. Takatifu, takatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa ajili ya kazi Kwa ajili ya nguvu ya jina lako Yesu Kristo ambalo limetenda kazi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu. Naamini kweli neno lako ni dawa. Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, naamini kweli umewisha kwa imani. Natamka kwa mamlaka niliyopewa, hiyo roho ya magonjwa, roho ya mauti haitarejea tena kwenye mwili, haitarejea tena kwenye mwili. Ardhi anayoishi na ikomboa kuanzia leo, na ikomboa ile ardhi na mfunika kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Asante Jehova.